Kwa mawazo yangu mimi nadhani Azam tatizo kubwa linalosumbua pale ni viongozi kuamini wale watendaji wenyewe katika tasnia ya soka pale ndani wanaowaajiri. Kwa sababu kuna wakati wanaajiri mtu, yule mtu anakuwa sahihi kabisa na timu inapata matokeo na timu inabadilika, inakuwa na mfumo wake wa mchezo kabisa ambao wachezaji wanauelewa, lakini baadaye zinakuja zile siasa ambazo zinaharibu soka letu la Tanzania. Wanakuja wanamuondoa yule mtu kwenye mazingira yale yale ya timu zetu tulizozoea. Umeona? Kwa hiyo na wenyewe Azam wameingia katika siasa hizo, na zile siasa ndio zinazoharibu Azam. Azam walikuwa wanatakiwa wasimame katika misingi yao wao wenyewe mipya, sio wafuate siasa hizi za timu kubwa hizi mbili, kwamba zinafanya kazi kwa mashinikizo ya mashabiki, wanachama na nini. Lakini Azam ni ya watu wenyewe ambao kama wangekuwa na upeo wa kutulia, wangeweza kabisa kufanya kitu cha maana na timu ile ingebadilika, kwa sababu timu ya Azam inatakiwa subira. Sasa na wao wameingia katika mfumo ule wa kutokuwa na subira, viongozi wa Azam. Sasa lile ni tatizo, ndio tatizo kubwa sana kwa Azam nadhani. Ndio tuko pale pale, tunasema tuko pale pale kwa sababu Azam wao wamefanya ziara kubwa sana ya kupeleleza kwamba timu ambazo zina maendeleo ya soka katika ukanda wetu wa Afrika huu zinafanyaje, zinapataje mafanikio. Zilikwenda mpaka kwa TP Mazembe tumeona, wamekwenda wamesoma, wamejifunza vitu kule, lakini bado wametoka katika mifumo ile ya TP Mazembe ambao kwenda kujifunza nao. Wametoka pale wakaja na katika mifumo yetu hii na siasa zetu hizi za soka. Kwa hiyo wao walitakiwa wasimame kwenye mifumo yao ile ile. TP Mazembe wanazo academy zile ambazo zinakuza vile vijana, na kweli wanapandisha vijana, ingalau wanachukua wachezaji ambao wanajua kabisa hawa wanakuja kusaidia timu. Wanamchukua mchezaji ambaye wanamuona wao wenyewe, wanalizika naye kabisa wao wenyewe, na wana maskauti ambao ni maskauti wako sahihi, sio kama Azam. Azam hawana maskauti. Azam kuna watu tu wanakuja wanapiga dili la pesa mchezaji, wanaunganisha unganisha, basi nao ndio kama ndio wanasema vile wameingia katika siasa zile za soka letu la Tanzania. Kama wangekuwa na watu kama wale, wangejifunza kwa TP Mazembe kwamba mchezaji wanamuona anashughulika, sio mechi moja mbili au ngapi, wanakwenda wanamuona, sio mchezaji wa kuambiwa tu kwenye kwa mdomo au kuonyesha clip zile alizocheza sehemu nzuri tu, zile sehemu mbaya wanazitoa. Basi mimi nadhani wangefika mbali na uwezo wanao, wameelekeza hela nyingi sana, lakini inaonekana wanawekeza hela pasipokuwa na malengo ambayo wanahitaji. Mimi nadhani Azam sasa hivi wawe na utamaduni wao kama Azam, waache kukopi katika tasnia yetu ya mpira Tanzania. Wawe na utamaduni wao. Kama wao wamekwenda kukopi kule nje kwa vilabu ambavyo vina maendeleo, basi wasimame katika vile vilabu, kwa sababu vile vilabu maendeleo hayajaja kwa siku moja, ingawa wamewekeza kwa hela nyingi, havijaja kwa siku moja vile. Vimevumilia mpaka vimefikia pale sasa katika mafanikio na vimeweza kusimama kwenye mafanikio. Sasa Azam nao walikuwa wanatakiwa wafanye kama vile vilabu, wawe na uvumilivu, wavumilie kwa miaka mingi ili waweze kujua wapi na wapi tunatakiwa tutengeneze wapi na, lakini leo kesho siku mbili siku tatu wanakuja wanabadilisha kocha. Kesho siku mbili tatu wanabadilisha kwa mahela mengi. Kesho siku mbili tatu wanabadilisha, na wenyewe sasa hivi wanaonekana kama vile ni hizi hizi klabu zetu na siasa zao ni zile zile tu, kwa hawana kipya. Umeona? Kwa hiyo sasa wakitaka kupata kipya basi waje na mfumo wao wao wenyewe kama Azam na sio mfumo wa nchi yetu wa Tanzania ulivyo. Raundi ya pili nadhani itakuwa ya ushindani kwa sababu kuna vilabu pointi zimekaribiana, na wakati huu la salama kila klabu kinatia nguvu kipate matokeo ambayo yanalizisha au nafasi ambazo zinalizisha za kukaa. Umeona? Kwa hiyo nadhani ushindani utakuwepo, ingalau vilabu vyetu, mimi kila siku napiga kelele kwamba timu za Tanzania hazijiandai kwa ajili ya kuleta maendeleo ya soka Tanzania. Ligi timu inajiandaa miezi miwili, mwezi mmoja, wiki sijui wiki ngapi inakwenda kwenye ligi. Alafu inakutana na timu kama vile Simba, Yanga au Azam, au nani Mtibwa sijui wamekaa muda mrefu wale. Kwa hiyo zinakuwa zetu upinzani ule wa kweli. Watakaa wataipania timu kama Yanga, wataipania timu kama Simba, wataipania timu kama Azam. Baadaye wakikutana wenyewe kwa wenyewe unasikia mpira hauonekani, zinapigana goli nyingi nyingi tu. Nadhani ushindani ungekuwepo wa kweli, basi ligi ibadilike, ionekane ligi yetu ni ngumu, ionekane ligi yetu ni ngumu, lakini hii raundi ya pili itakuwa na ushindani wetu ule tuliozoea, kwa sababu timu zimekaribiana katika point. Mimi ninachokikumbuka ni pressure tu za mashabiki na viongozi, kwa sababu viongozi na mashabiki wanaanza kuzibomoa timu zao kabla ya mechi ile haijafika. Kwa sababu gani? Utakuta mechi ile kabla haijafika Viongozi wanaanza kuleta maneno kwamba wachezaji wamechukua hela, sijui wachezaji wamekwenda wapi, sijui wameonekana wapi, sijui shutuma zile, huyu mchezaji huyu Simba, sijui mchezaji huyu Yanga, sijui mchezaji huyu. Umeona, baada ya kutengeneza kisaikolojia wao wanabomoa kisaikolojia. Na ndio maana ile mechi inakuwa sio mechi ya ushindani yenye utaalamu mkubwa. Umeona, kwa sababu wachezaji wanakuwa washachanganyikiwa, wanacheza kwa tension kubwa. Umeona, kiasi kwamba mchezo hauwezi kuleta ladha ile inayotakiwa. Mimi nilikuwa nisumbue kwa sababu naona kwa sababu watu wanaopiga kelele wako mbali na mimi kule nani, unaona mimi nacheza uwanjani hapa. Kama mtu ana habari zake na nini aje niambie, kama anataka mimi nicheze au nisicheze atasema tu kwamba nisicheze, lakini nikiingia uwanjani pale na mechi nyingi za Simba na Yanga mimi nilikuwa nacheza na mazoezi na nilikuwa naweza kuzicheza. Unajua kila kitu kina mwanzo wake. Na binadamu kama ukitaka kujua maendeleo yako jipeleleze kwanza nyuma ulikuwa umepita njia gani ili mpaka umefikia katika ile mafanikio. Umeona? Kwa hiyo yeye tangu anaanza mpaka anafikia pale alipita katika njia ambazo zilikuwa sahihi baada ya kuharibikiwa, baada ya kuharibikiwa huko juu. Umeona? Kwa hiyo sasa akarudi akaona afadhali nipite katika njia zile zile ambazo nilikuwa napitishwa. Umeona? Kwa hiyo yule amerudi baada ya kuleta vurugu zake zile, akarudi mwenyewe akakubali kila kitu ambacho amekifanya kwamba ni makosa. Umeona? Basi mimi nikampokea nikaanza naye upya tena. Umeona? Nadhani kama ulikuwa unasikia kwamba alikuwa kwenye kituo pale. Wakati ule nani mapumziko yale ya msimu mpya ule wa dirisha dogo. Alikuwa kwenye kituo pale ndani ya wiki 3. Kwa hiyo kwenye kituo pale kuna vitu maalum tulikuwa tunamfanyisha kwa sababu alikuwa yuko taabani, kwa kusema kweli alikuwa sio mtu wa kucheza mpira tena alivyorudi kwetu sisi. Umeona? Kwa hiyo tukamwandaa vitu ambavyo tunajua kabisa vitamsaidia kwa zile wiki 3, itamsaidia, itamtoa katika kitu ambacho anacho sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo na kabla pale nilisema tu kwenye habari kwamba karudi, lakini watu wataona tofauti ya yule aliyokuwa mwanzo na sasa hivi, ingawa hizo wiki 3. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitaonekana viko tofauti. Na mtu hataamini kama huyu ndio yule ambaye tulikuwa tunamsema vibaya. Umeona ligi inakuja, lakini mtamuona atakavyobadilika. Umeona? Na ndio sasa hivi amebadilika kwa sababu kuna vitu maalum ambavyo sisi tunamfanyisha pale kwenye kituo. Na ukichukulia pale kwenye kituo sisi ni makocha wa magolikipa. Niko na wasaidizi wangu. Niko na wasaidizi wangu ambao ni matrain jinsi gani ya kumfundisha golikipa inavyotakiwa. Umeona? Kwa sababu lazima uangalie golikipa vitu vingi sana muangalie. Kwa hiyo sisi pale tunafundisha kiutaalamu. Tunafundisha ki professional inavyotakiwa sasa ile. Ingawa vifaa vyote hatuna pale. Kwa hiyo tunamjua golikipa huyu ana tatizo gani, muda huu tufanye vitu gani ambavyo vinaweza kumsaidia hapa mbele kidogo atakapokwenda. Kwa hiyo yule mabadiliko yake sio makubwa sana kwa jinsi tunavyojua. Bado kuna vitu ambavyo tunaviona kwenye game anazocheza anavyo ambavyo vinahitajika viondolewe, kwa muda mdogo ambao tutoka naye haviwezi kutoka, lakini kuna vitu ambavyo tumemtengeneza vitamsaidia. Amehakikisha kwamba nimeamua na ameapa kabisa. Na yuko kwenye kituo pale kwa masharti maalum sasa hivi, kwa sababu alifukuzwa pale. Alifukuzwa pale kabisa, na sasa hivi amejirudisha, amerudi mwenyewe kuomba msamaha. Basi tumempokea na tumempa masharti magumu ambayo yeye amekubali kuyafanya. Umeona? Kwa hiyo yuko chini ya masharti maalum pale kwenye kituo ambayo ni magumu na ameweza kuenda nayo kama inavyotakiwa. Na ndio maana unamuona yuko vile. Anaanza kurudi. Pale mimi na makipa kutoka mikoa mbalimbali. Niko na makipa kutoka Makazenji huko wanakuja pale. Lakini utaratibu wa pale sisi huwa tunachukua kipa ambaye yuko mazingira ya Dar es Salaam kwanza, kwa sababu hatuna uwezo, tunasubiri kwanza tuanze kabla hatujawezeshwa. Kujenga mahosteli, sijui uwanja, chuo nini, unaona. Kwa hiyo tunataka tu watu wahakikishe Watanzania kwamba sisi tunajua kumtengeneza golikipa kitaalamu na tunaweza kumbadilisha golikipa kiutaalamu na akaonekana kabisa kipa amebadilika. Umeona? Ili baadaye mtu atakapokuja kusaidia pale anajua anakwenda kuwasaidia watu ambao wamejipanga kikweli kweli. Umeona? Pale kipa akija kwanza kuna fomu ambayo anatakiwa achukue. Akishachukua ile fomu ina kila kitu ndani imejielezea mle ndani. Discipline pale, kuna sheria ambazo za kuishi pale kwenye kituo, kuna michango ambayo atakayoitoa pale. Umeona bwana, kuna maswali ambayo ataulizwa pale atajibu ndani ya ile fomu. Umeona, kwa taratibu zote ziko pale, kwa sababu golikipa pale ana pande mbili, ana pande za uwanjani ndani ya mpira, ana pande za maisha ya kawaida. Zote tunawafundisha kwa sababu tunawafundisha kiprofessional, lazima tuwafundishe maisha ya kawaida na maisha ya kwenye mpira. Mimi nadhani makuzi kwa sababu vijana wengi sana wanatoka kwenye mitaa. Mpira wao wanacheza kwenye mitaani na malezi waliolelewa wamelelewa Tofauti. Umeona? Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna mchanganyiko wa nini wa discipline, umeona? Kwa hiyo sasa sisi tunachokifanya, tukimchukua mchezaji akishasoma ile form, ina maana ile form ndio inamuelekeza jinsi gani ya kuishi katika ile kituo. Kuna adhabu kubwa sana ndani ya fomu ambazo anazipata. Umeona? Kwa hiyo yule mchezaji hata akiwa anavuta bange, alikuwa mlevi, alikuwa mkabaji, tulikuwa tunao pale. Walikuwa wakabaji, sijui wana nini, wameshindikana na wazazi wao na nini, lakini wanakuja pale kwenye kituo wananyooka, na wewe huwezi kuamini kama watu wamenyooka. Umeona? Kutokana na utaratibu wetu jinsi ulivyo sisi pale. Tunamuelekeza jinsi gani maisha ya kuishi nyumbani, na jinsi gani ya kuishi na jamii, na jinsi gani ya kuishi kwenye kazi yako, na performance yako utailinda vipi, na tunamtengeneza performance ile ili aweze kuilinda, na huku kwenye discipline pia aweze kulinda vile vile.